Kama vile unasikia pale, na tunaingia kitengo cha patanisho. Bwana Mleo una dedi Anakohoa sana, inaonekana amekunywa maji kwa pupa. Unajua ile unakunywa maji kwa pupa inaingia kwa inaitwa windpipe ama inaingia wapi pale, lakini pole, ameondoka kwenda ku relax kidogo, atakuwa anarejea. Kwa hivyo tunaingia kitengo cha patanisho, msikilizaji, ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye tayari ametueleza mambo ambayo ilimtokea pale. Kama tayari system yangu iko sawa, okay. Acha niweke namba yake kwanza ili tuweze kumpigia. 14. Okay, Cynthia anasema angependa kupatanisha na mume wake na anasema yeye ni mke wa pili na anasema wana watoto wawili lakini si wake. Sijui kwa nini alisema hivyo, lakini anasema walikosana last week na hawaelewani pale nyumbani. Kwa hivyo nampigia ili tusikie mambo yake na
Please enter your complete PIN number.
tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Cynthia, ebu shika simu yetu tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, bwana producer, hii namba inaniambia kwamba unavailable ama mimi ndo nimeibonyeza vibaya. Wacha ni ibonyeze tena. Uende ikawa labda mimi ndo nimeibonyeza vibaya, kwa hivyo wacha nijaribu tena. Acha nijaribu tena kumpata Bi Cynthia.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo tunajaribu kupata Bi Cynthia ili tuweze kusikia yasemaje na tuone kama wataweza kuelewana na huyu ndume. Huyu ndume namuita hivyo kwa sababu wanawake wawili akiwa na miaka 30. Kwa hivyo inaonekana amepambana sana. Na hello Cynthia.
Yes.
Nimekutafuta sana na sasa hivi naona nimekupata. Habari gani?
Mzuri sana Gidi na Ghost.
Uko tayari kupatanishwa?
Ya, niko tayari.
Haya, zima redio hapo kando kwanza tafadhali.
Okay.
Tafadhali zima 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 kwa sababu italeta shida wakati tunazungumza.
Ya, nimezima.
Ushazima eh?
Ya.
Haya, hebu tuambie ni nini ilitokea?
Saa Gidi na Ghost. Mimi nimepatana na huyu kijana
Kwa ufupi tafadhali, isikuwe story ndefu kwa sababu ya muda.
kwa ufupi nimekutana tuliona naye tarehe 27 December
Last year.
this year.
This year hatujafika December.
This year December haijafika jamani.
Hatujafika December this year.
Ya, ilikuwa last year December 27. Tumekaa naye vizuri kuanzia January, February, March, April. Ameanza kuchange kwa nyumba. Akikuja kwa nyumba akipata nimenyamaza, anasema mimi nimemfuria. Nikimuuliza mbona unaingia kwa nyumba late, anaanza kusema mi namchunga, namwekelea mambo atia na hanya, but Gidi na Ghost mio sio hivyo, mi nampenda. Yeah.
Na wewe umesema wewe ni second wife.
Yeah, by then nilimpata kama walikosana na bibi yake akaenda na akanielezea story yake yote, nikamwambia mi sina shida, na kama umeamua kunioa sitaki nikucheze, sitaki tu unichezee nami nikuchezee, tukae pandoa vizuri, tuangalie maisha ya mbele, na kama ni shida ya watoto, mi sina shida na watoto, leta watoto mi nikae nao, sijui mlikosania nini na mke wako. Tukaelewana naye vizuri sana.
Sasa ukaanza kuishi nao watoto wawili.
Sasa bado hajawaleta.
Okay, na mke wake wa kwanza amerudi ama vipi?
Mke wake wa kwanza hajarudi.
Oh, hajarudi.
Yeah.
Na watoto pia hajaleta.
Watoto pia hajaleta. Juu tuliongea na mke wake wa pili wa kwanza, nikamwambia mi nahitajia watoto nikae nao walizoee.
Akasemaje?
Akasema haina shida, atawaleta mwezi wa 8. Nikamwambia ni poa, mi sina shida na watoto,
Sasa hao watoto wako na nani? Wako na mama yao ama na nani?
wako na shosho yao,
Ambaye ni mamake huyu kijana.
mamake msichana
Oh, mamake msichana. Kwa hivyo watoto wako kwa kina msichana, mke wa kwanza.
ya mke wa kwanza.
Okay, kwa hivyo unasema huyu jamaa analalamika unamchunga sana.
Ya, analalamika nini namchunga na simchungi. For sure Gidi na Ghost ilikuwa last week alitoka kazi, nikampigia simu akaniambia ako stage, nikamwambia ni sawa, nilikuwa nimemchemshia maji, nimemfanyia kila kitu. Nikamuuliza uko wapi, akaniambia ako stage, na kutoka stage mpaka kwa nyumba it is almost 5 minutes. Nikakaa 1 hour 30 minutes, nikampigia a receive call zangu. Kukuja kwa nyumba akapata nimenyamaza. Nikamuuliza, hey dad, ni nini inaendelea kwa maisha kwa ndoa yetu? Bado hii ndoa yetu ngali ni changa sana, ni nini mbaya? Akaanza kusema simu ilikuwa iko silent. Nikamwambia kama iko silent, mbona hujanipigia uniambie simu iko silent? Mimi nakupigia simu uangalie. Na Destaka akampigia simu akamwambia alipatwa, kuna rafiki yake alipatwa na shida akaenda hospitali. Nikamuuliza dad, mbona hujaniambia hiyo mambo yote na rafiki yako unamwelezea hiyo? Sasa tukiongea tu mambo yetu ya nyumba, anaanza kusema mimi namchunga, mimi namchunga, lakini Gidi na Ghost mimi simchungi. Napenda bwanangu. Singekuwa nampenda, singekuwa namuuliza. Akitoka kazi namtreat kama bwana vile nilifundishwa kwa na mama yangu. Lakini ananiona mimi ni mbaya sana. Sasa ndio nimepiga kwa Radio Jambo mnisaidie ndoa yangu isimame. Sitaki kwenda huku na huku.
Okay. Hutaki kwenda huku na huko. Haya, nimekuelewa sana na nimefurahi sana na ukakamavu wako mwanadada Cynthia, ukiwa na miaka 23 tayari unajua kwamba ni muhimu kuchunga ndoa yako na kulinda ndoa yako na pia kuweza kuwa mkakamavu katika ndoa.
Yeah.
Kwa hivyo naheshimu hilo. Kile ambacho nishangaza tu ni huyu bwanako anasema yuko kwa stage na hiyo stage umesema ni 5 minutes kufika nyumbani na yeye anachukua 1 hour, no ulisema 2 hours, 1.5 hours, 1 hour 30 minutes.
One and a half.
Unajua tukiwa hebu ngoja kidogo, tukiwa shuleni tulikuwa tumefundishwa speed is equal to distance over time.
Yeah, 1 hour and 30 minutes.
Ha?
Yeah.
Inakuanga ni distance over time.
Yes. Yes.
Speed is equal to distance over time.
But time.
Nataka kujua 1 hour 30 minutes na distance umesema ni kama kilomita ngapi ama mita kama 5 minute walk ni kama 200 meters.
Yes. 200. Yes.
200 meters.
Mm.
Kwa hivyo tuseme huyu jamaa alikuwa anaenda at almost 7.5 kilometers per hour.
Per hour.
Eh? Kufika kwa nyumba. Anasema ilikuwa tu 5 minutes peke yake.
I say.
Yeah. Almost 6 minutes kufika kwa nyumba.
Na yeye anachukua 1.5 hours.
Yeah, anachukua 1 hour 30 minutes.
Kwani ni mzee Kobe?
No.
Hapo amenikanganya kidogo, lakini tulia kidogo mwanadada. Wacha tumtafute tusikie wasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh? Kwa hivyo bado mnaishi kwa nyumba moja?
Okay. Kwa nyumba moja lakini maelewano hakuna, yaani furaha ya nyumba hakuna, na tuko kwa nyumba tu mimi na yeye na mimi na yeye. Maelewano hakuna. Tukilala kila mtu analala style yake.
Hiyo inakuwa ni ngumu.
Ukiongea anasema we lia tu kwa kitu yenye hata haiko. Mimi nalia rights zangu, sililii kwa ubaya.
Kwa hivyo kitanda kila mtu anaangalia pande nyingine.
Yeah.
Blanketi nao ni moja.
Blanketi nao ni moja.
Okay, haya shikilia hapo kidogo nimtafute.
Okay.
Na hii baridi ya Nairobi. Wacha tafute
La la east mwingine west.
West. Kwa hivyo wacha tumtafute huyu ndugu tusikie yuasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Hassan.
Msikilizaji, kumbuka unasikiza Patanisho. Haya, ningependa kumpigia Bwana Hassan tusikie wasemaje. Hello mwanadada, huko kwa line eh?
Yeah, niko kwa line.
Haya, shikilia hapo kidogo, napigia Hassan eh? Haya, usikate simu, napigia Hassan tusikie.
Please enter your complete PIN number.
Na huyu mwanadada inaonekana anampenda sana Hassan eh?
Kweli.
Na angependa ndoa yao iweze kuendelea vyema.
Anatetea mapenzi yake.
Anatetea mapenzi yake. Unajua ukiwa mwanadada huwa anaambiwa chunga nyumba yako eh?
Kweli. Mm.
The number you have dialed is currently unavailable.
Linda nyumba yako.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, hii namba inasema unavailable. Kwa nini nimeiandika vibaya ama jamaa amezima simu? Acha nitafute niangalie tena vile imeandikwa.
0714. Okay, wacha nirudie tena nijaribu kumpigia tena, na naomba ikiwa Hassan unatusikiza usiogope kuongea na huyu mwanadada, muweze kuelewana, muweze kurejesha uhusiano kwa ndoa yenu. Ja kidogo nijaribu tena kumpata.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo tunajaribu kupata Hassan, na naomba Hassan tafadhali usiogope kuongea nasi. Sisi kazi yetu tu ni kuwapatia nafasi muongee, mzungumze. Hey, Hassan.
Hello, Radio Jambo.
Tayari ushajua ni Radio Jambo eh? Karibu.
Kila kitu hadi mpaka natembea kobe.
Oh. Hebu ongea kwa sauti.
Nasema nishasikia kila kitu hadi natembea kaa kobe.
Hali unatembea kaa kobe. Vile unachukua muda kufika nyumbani, lakini Hassan jamani, mahali pa 5 minutes inakuchukua 1.5 hours. Unajua hiyo ndio imekasirisha mke wako sana.
Mimi najua hiyo ndio tatizo, lakini hiyo nili apologize na nikamwambia ni kuna mahali penye nilikuwa.
Ebu Hassan ongea kwa sauti, ama kuna kelele hapo kando. Imagine tukusikia hata kidogo.
Nasema nikamweleza mahali penye nilikuwa.
Hatukupati. Kuna mahali huko kuna kelele.
Kumekuwa na kelele kidogo hapo, unanipata?
Ebu weka simu ama umeweka nini headphone?
Sijaweka headphone.
Umeweka speakerphone?
Yeah, nimeweka speakerphone.
Ebu toa speakerphone, no wonder, toa speakerphone alafu weke simu karibu na nini?
Ai, toa, toa, toa. Sikio.
Toa speakerphone alafu weke simu karibu na mdomo.
Hello? Hello?
Hello?
Yes, unanipata?
Bado.
Paza sauti at least.
Hapo unanipata? Unanipata sasa?
Tunakupata lakini ongea kwa sauti eh?
Ndio nilikuwa nasema hiyo kila nilimwambia, alinipigia simu.
Okay, bwana Hassan eh?
Nasema alinipigia simu na nikamweleza mahali penye nilikuwa.
Okay, kwa hivyo tuambie tu au kwa stage eh?
Sipo kwa stage ila nilimwambia.
Okay, ulikuwa maeneo mengine ndio labda ilichukua muda. Okay, singependa tu concentrate kwa hiyo nini moja ilitokea. Ningependa nikupatie nafasi ongea na mke wako kwa sababu nataka muweze kurejesha uhusiano. Kwa hivyo yuko hapo kwa line, ningependa uongee na yeye. Kwa hivyo Cynthia, ongea na mzee.
Yes. Okay. Hello dad.
Hello babe.
Mambo?
Nzuri sana labda
Mi nakuomba msamaha kama nilikosea, but naomba tu uhusiano wetu irudi vile ilikuwa tukianzana na wewe. Sitaki shida yote itokezee. Kama nilikosea naomba msamaha. Mi nakupenda daddy for sure.
hata sijua ya kwamba pia unaelewa ya kwamba nakupenda, lakini shida yako tu nakueleza kitu.
Hii simu yako Hassan, hii simu yako tukupate vizuri. Sijui umeweka nini kwa simu yako. Si uweke tu simu karibu na mdomo tukupate vizuri ndugu. Eh?
Nasema hello, nasema
Yeah? Yes? Yeah.
yenda, mimi unajua ya kwamba nakupenda, lakini kwa sure nikikueleza kitu fulani hautaki.
Hassan, hatutaweza kuendelea kuongea na wewe kwa sababu simu yako hatukupati hata kidogo.
Yes.
Hatukupati hata kidogo, unapotea.
Yaani unakaa kwa umbali.
Na tumekwambia ongeza hata volume ya simu ili tukupate vizuri, alafu hapo mahali pa kuongelea weka karibu na mdomo ndugu yangu eh?
Hello, hapo mnanipata? Hapo mnanipata?
Tunakupata lakini utapotea tena. Naomba ongeze volume ya simu.
Hapo mnanipata?
Ongea na mke wako na uongee kwa sauti hivyo.
Sawa.
Hello dad.
Hello baby.
Mambo?
I'm good sana. Hapo mnanipata?
Mi nakuomba msamaha kama nilikosea, but nahuzunika kwa nyumba sana vile umeanza kunitreat kwa nyumba. For sure that tukichukwana na wewe nilikuelezea mambo yangu yote ukanielezea yangu, but umechange kwa nyumba sana, feel ku understand nini na happen kwa ndoa yetu. Kitu yenye inanihurt kwa nyumba sana that time yenye nilikupiga simu ukaniambia uko kwa stage na kumbe hauko kwa stage.
Hiyo kitu ndio inaniumiza roho sana. Najiuliza ndoa yetu itaendelea hivi na bado ingali mbichi sana. Yaani mimi nakupenda, hakuna mwanaume mwingine mwenye naweza penda kaa sio wewe.
Mimi najua hilo, lakini sasa
Nakuomba msamaha kama nilikosea, na uhusiano wetu irudi tu vile ilikuwa, nakuomba.
hello, hapo unanipata?
Ya, nakupata.
Hapo ni vile wewe unasikia nao ni vile utaki. Yenye mimi nakueleza naichukulia kuwa ni kama ni kina kupata kwa sababu wewe siwezi kupata. Na nikwambia ukweli na kila utaki.
Bwana Hassan, mimi naomba mpigiane simu ili mmalizie hayo mengine kwa sababu hapa nayo hatuwapati hata kidogo eh?
Yes.
Inaonekana simu yako iko na shida eh?
Hapo mnanipata?
Tunakupata lakini utapotea tena. Tumejaribu mara kadhaa. Unaongea kwa sauti alafu tena unapotea wakati unaongea. Kwa hivyo uende kawa labda ni shida ya simu eh?
Eh?
Uende kawa labda shida ni simu yako. Kwa hivyo naomba
Yeah.
mpigie mke wako simu ikiwa yuko hauko karibu na yeye ili muongee nyinyi wawili, sawa?
Yes. Lakini mimi sina tatizo na yeye.
Hauna shida na yeye, hauna tatizo na yeye eh?
Sina tatizo kabisa, ile bado mimi nampenda.
Bado nampenda. Okay. Yeye pia amesema bado nakupenda. Kwa hivyo kama mnapendana, mpigiane simu ili muongee hata zaidi na muweze kurejesha uhusiano vizuri eh?
Sawa.
Ni sawa Cynthia.
Yes.
Pole, simu ya bwanako ina shida kidogo.
Ya, hata mi nampata akipotea.
Anapotea potea. Kwa hivyo mimi naomba umpigie baada ya hapa ili muweze kumaliza hayo mengine ambayo imebaki.
Ya.
Lakini cha kufurahisha ni kwamba amesema bado anakupenda.
Okay, mi pia bado nampenda. Sitaki uhusiano yetu ipotee.
Hautaki ndoa yenu isambaratike eh?
Yeah.
Haya, nawatakia kila laheri. Tafadhali piganeni simu ili muongee, lakini si mnaishi kwa nyumba moja pia eh?
Ya, tunaishi kwa nyumba moja but hatuongeleshani.
Haya, na amuongeleshani. Kwa hivyo baada ya hapa mimi naomba mwanze kuongeleshana.
Okay, nashukuru.
Kwa hivyo hakikisha kwamba umefika nyumbani mapema, utayarishe kama ni chakula cha jioni, maji moto pia, unajua kuna baridi sasa hivi, hakikisha umetayarisha vizuri, alafu ikiwezekana pia bwana anaitwa nani, Bwana Hassan, tuma pesa ya nyama tafadhali kama inawezekana, ili mke wako aweze kutayarisha jioni vizuri eh?
Hassan.
Kila kitu ako nayo.
Kila kitu iko eh?
Kila kitu iko na hakuna chenye huwa simpati.
Haya,
Ila tu ni mapenzi nilikuwa nipatia kwa muda mfupi.
kwa hivyo leo jioni tafadhali muhakikishe kwamba mmerejesha raha pale nyumbani. Ni sawa Hassan?
Ajipange tu sasa, mimi nitamshughulikia kama kawaida.
Utamshughulikia kama kawaida.
Sawa.
Haya basi. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo na watakia kila laheri eh?
Ah, nashukuru.
Haya, asante sana. Okay. Haya, hao wataenda kuzungumza, si ndio?
Ah, wameelewana, hakuna shida, hakuna tatizo.
Wameelewana. Wamaliza hayo mengi.